Najua pia Sam TOLLAD alikuwa anataka huyo mama. Peter pia alikuja akaanza ku expose Sam mtu alikuwa anamfanyia. Kuja na dem kwa nyumba anasema ati ni kazini yake na kumbe ni dem wake. Unaona sasa vitu kama hizo.
Iliyoko nango nguvu wanangu badi wote ambao unajua kazi nafanya amazing zaidi mazee. Nashukuru sana kwa support yenu bana. Bila nyinyi ise singekuwa nimefika 24,000 subscribers, kitu ambacho najivunia sana, kitu ambacho mnanifanya najihisi mtamu mjue. Anyway, leo niko na mshikaji fulani ambaye ni mtu ambaye tumepiga story mingi sana na yeye, na leo itakuwa afadhali zaidi tupige story na OBIDAN DELA. Na leo niko OBIDAN DELA Barber Shop kwenyewe bwana. Fresh barida.
Yeah, uko vipi bana?
Niko guda guda.
Umetoka mbali, siku hizi umekuwa mweupe.
Soli, kwani nilikuwa makaa mse.
Umeanza kuoga. Okay, ukifanya content na Infinix, maisha ilikuwa ngumu sana.
Maisha ilikuwa noma sio?
Bana sasa hizi umebuy kamera. Najua mama anafanya kazi poa sana. Bado kwa ule mama wako anauza kitunguu kama ngoma.
Zi, huyo ni John Cena sio mimi.
Oh, ni Jones. Oh, wako ni ule anafanya kazi ya nini?
Ni John Cena.
Ako na viazi eh.
Ya viazi.
Oh, but viazi si mbaya hizi juu msimu bado anakula chips sana. Anafanya kazi poa sana.
Lakini naona pia unang'aa sana msee baba. Huyo mama ni kama amekuweka vizuri.
Ah, mama, najua sasa hizi tunakula pension. Iko 80 years. So niko na huyo at least hatusumbuani sana.
Bro, lakini sasa ni kama una mama wengi sana. Unajua kila siku lazima uzungumzie wa mama. Kwanza kuna yule mama wa Rongai, ilikuwaje bwana?
Oh, Kate aitwa Kate Ngatia pale.
Yeah, Kate.
Na najua pia Sam TOLLAD alikuwa anataka huyo mama. So Sam TOLLAD akasikia vibaya, kuna vile mama pia ule nani rafiki yangu sana ule, na nilimjua akiwa na wakati mgumu sana. Unaona? Hiyo wakati I think alikuwa na kesi kotini, so nakuta pesa zake zilikuwa zimeshikiliwa na serikali ya Kenya. So yote mimi nikimjua like alikuwa ananipigianga simu, ni aje bida nitumie 50 bob na lala njaa. Unaona? Ni aje mara nimeenda mahali nimekula chipo, nitumie avocado. Unaona? So nikakuwa rafiki yake sana wa ndani. So kapata wakati yenye akakuja kufaulu akashinda kesi yake, akarudishiwa mali yake, unaona? So no time tukakuwa naye hapo ndo akaanza kunifuata, ni aje ushanisaidia wakati fulani nilikuwa nikilala njaa ukanitumia kitu. Kuna wakati nilikuwa nakosanga hata 30 bob ya kwenda kucheza pool table unanitumia. Unaona? So kutoka hapo mama akaamua kurudisha mkono. So what happened pia ni yeye hupenda sana kusupport sana TikTokers. So unakuta kwa TikTok yeye hupenda pale ni anawa gift. Unaona? So unapata Sam TOLLAD hapo ndo akaweza kumjua hapo. Sasa alikuwa anaanza kumgift gift na kidogo kidogo Sam TOLLAD akaanza kuona ni kama tuna hang out na huyo Kate, akaanza kusikia nini gere. Gere watu wa Kayole, gere si mafuta.
Wele ni wivu yani.
Gere ni wivu eh. Akaanza kusikia gere hapo, unaona? So kutoka hapo Sam TOLLAD akasema anaenda kutu expose kwa na video zetu na huyo madam. Sisi tukasema ni sawa.
Lakini okay, so nikukatisha kidogo. Kuna ile time ambayo tulifanya interview na wewe bado na huyo mwanamke akasema si mwanamke ni mama yako, yani mama fulani hivi.
Hata ukiangalia ule uwezi kula ule mama, ule si dem.
Azizi. Hata yeye mwenyewe alisema ni mama, ni mama, unaelewa?
Ule si bado matiti jalala.
So akasema pia anahitaji yeye ni mtu ambaye atakusponsor kwa kila kitu.
Ule si mama.
So inakuwaje tena akafika kwa Nicholas Kioko akasema yani wewe ndio ulimforce ufanye hivyo?
Najua sasa shida mama anakuanga bipolar. Kuna bipolar. So unajua watu wa bipolar leo anaweza amka, anaweza lala kama amecheka, kesho anaamka kama analia. Unaona? Ama anaweza enda kwa hoteli aitishe chai moto, tena ikileta chai moto akasirika aseme chai imepoa. Unaona? So ni I think yeye pia alikuwa na ile tension kidogo. Unajua pia alikuwa anaogopa ku expose na kuna kitu mbaya tulikuwa tufanye. Kwani hujaona video ya mtu ana nguo?
So bro, nikatisha hiyo story kidogo. Nikiuliza, wewe na Sam TOLLAD bado mko sawa ama ndio hivyo sasa kuna zile
Sam TOLLAD najua alikuwa tumekuwa na mambo mingi. Juu pia apart from mambo na kids kulikuwa na history ya udem anaitwa Anita. Anita najua ni ule dem alipatianga Sam TOLLAD 750 alipe rent. Sio kama mnamkumbuka Anita. Anita sasa kutoka hapo Anita Sam akaanza kuwa na issues juu Anita pia alikuja akaanza ku expose Sam mtu alikuwa anamfanyia. Unapata yeye mara Sam anakuja na dem kwa nyumba anasema ati ni kazini yake na kumbe ni dem wake. Unaona sasa vitu kama hizo. History pia za Sam TOLLAD kukojoa kwa kitanda, unaona hizo vitu ambazo pia Sam akakuja kuzichukulia sana personally, unaona? Na mimi sikuwa na any personal issue na yeye, unaona? But alinipigia simu tukazungumza, mimi sina shida naye, unaona? Jua wale wanafanya mambo na kukimbizana kwa mashamba, mimi tuna content yetu is a little bit different.
So, okay, so unajua Sam TOLLAD mwenyewe sasa hivi ako na mshikaji ashatulia kabisa. So unazungumziaje hilo labda?
Sam najua ni Sam ni kijana ambaye pia kumuelewa ni ngumu. Yaani ako shekem shekem kidogo, yani hujui leo anasema hivi ama anasema pale, but Naweza sema tu hii maisha ni ujibambe tu, unajua? Juu watu wataongea, tutakusengenya na tutakusaidia kwa hii maisha. So wewe kama uko na nafasi ya kukuwa na hawa watoto unataka, but pia kama anafanya ya ukweli, kama si kiki, ni poa pia kutulia. Jua pia wanawake wengi pia utaweza ku move on kwa hii life, unaona? Mara leo uko na huyu, kesho uko na ule, unaona? Pia kuna vile pia mademu wana feeling wasted. So Sam kitu anafanya ni hii ni maisha yake pia. So yeye akiamua leo akuwe na huyu, akiamua leo akuwe na mweupe, mweusi, mfupi, Mkisii, Mkale, ni sawa tu, mimi namuwish all the best, but idea tu ni afadhali ambie demu kweli ni aje hii kitu haitaweza, unaona? Kuliko mtu invest time, invest future hapo hivyo, unaona? Unajua at the end of the day hautampeleka mahali, unaona? Hautamfikisha hata Nakuru na kwenye maybe ni Kitale, unaona?
Okay. So kando na sasa Sam Tollad, kuna tetezi fulani ambazo kuna video fulani ilikuwa imevuja kule mtandaoni. Kuna jamaa mwanamke fulani anaitwa Manzi wa Kibera alikuwa ex wako ujue. So hiyo video, so ikawa ndio hivyo, kuna kisauti fulani ambacho kilikuwa kinasikika Pritty Vishy akiongea.
No.
So watu wengi wakazungumza sana, wakasema ni wewe na wakasema mbona unataka kuharibia Manzi wa Kibera jina.
Manzi wa Kibera nimemsahau, dem ni nani? Oh, ule wa kulamba ukuta. Ule tuli ni kitambo sana. Wambo, hope uko poa sana, it's been a minute. Hope unaendelea poa sana. Hata jua Wambo story zake zilifika mahali uko na Wambo. Ni story yenyewe ni kama ushaona ile movie za action, ile unaongojanga tu kucheka part ya vita. Unajua sasa Wambo maisha yake ni ngumu kuelewa. So but tulikuwa na Pritty Vishy by the day na ikahappen tu ile tu kulikuwa na rafiki zake management hapo hivyo ikahappen.
Lakini ngoja nikatishe kidogo. So lakini Pritty Vishy alisema weave za Wambo zinanuka sana bro. So hiyo siku ulikuwepo?
Tulikuwa na Pritty Vishy, unajua ile ikahappen tu ile time tunapiga story. Unajua Pritty Vishy pia alikuwa kwa ile the wedding gown challenge tu. Hata before ende saizi huyu jamaa anajaribu kuimba, anaitwa nani huyu?
Madini Classic.
Madini, before muende huyu jamaa unakuta Pretty alikuwa anataka to date, unaona? So we used to meet often, coffee coffee pale nini na nini. Amekuja kwangu, nimeenda kwake. So but niko na bado form iko imekuwa fit, unaona? So hiyo time tuko used to hang out. I think hiyo time tuko tuna discuss kitu. I think kuna mtu alikuwa anarekodi hizo audio tu kisirisiri, unaona? Hiyo mambo na kusema Manzi wa Kibera wigi yake inanuka ni ukweli. Hata times niliwaambianga ile wakati wa after harusi, nilikuwa nimwambianga hiyo wigi yake ilikuwa inanuka white rhino, unaona? So hiyo ni mambo yenye ijaanza leo. Ijaanza leo. Joto unaangalianga zile wigi za Wambo, sijui mara ya rainbow, ako na wigi ya purple, ako na wigi ya violet. Unaona vitu kama hizo pia after na storage. Unaona? Sasa hapo I think ndo maybe pia Pritty Vishy, unajua pia Pretty pia ametoka pale Kibra. So I think akiwa pale hivyo ndo akaweza pia kupata nafasi ya kusikia vile uvundo wa hiyo wig, unaona?
Okay, alizungumzia vibaya sana akasema kuwa inanuka sana. Lakini pia Manzi wa Kibera alikuja hivi akasema kuwa wig yake si expensive sana, ni ananunua 600. Hivi ni kweli bro?
Najua hizo wigi za Muthurwa ni hizo wigi zenye hazitaki jua sana. Alafu pia hazitaki zinyeshewe. Unaona? Hazipendi mvua sana sana. So ni ukweli anabuy hizo vitu cheap sana hizo. Zake najua anazitoa pale karibu City Mortuary hapo, kuna zile zinauzwanga hapo chini hapo. Unaona? So hujui mtu kama maybe marehemu, umenunua wig wa marehemu, hujui marehemu alitembea kutoka wapi hadi wapi, hujui marehemu kama ni mtu ambaye alikuwa anakimbia usiku, unaona? So ukinunua hizo vitu pia unakuta zinakuja na huo uvundo, unaona?
Okay, kando na Pritty Vishy. Kwanza Pritty Vishy umesema alikuwa anakuhitaji, si ndio? So ni kitu gani ambacho labda kina unafikiri kilimfanya kabla hata hakukupenda wewe mwenyewe akapenda Madini Classic?
Ndio. Unajua Pritty Vishy pia anataka kwanza kuimba. Kwa talent ya kuimba. Sasa vile anataka ameniimbia imbia.
Ashai kuimbia? Sauti anayo ama hana sauti?
Sauti kwa kitanda napenda sauti sana.
So nikuulize, so bado hamkudate lakini ushajua kwa kitanda na sauti nzuri, sio? How did you know labda?
Pretty siwezi danganya. Tulikuwa na kakitu ilikuwa na move on na siwezi danganya mimi just sisi ni watu wakubwa na tumeshapita dole, unaona. So hii nao ni kitu siwezi danganya. So Pretty, we had something kidogo na ni dem poa na anajua kushusha, anashusha pia. Anashusha sana.
Okay, Pritty Vishy mwenyewe anasema yeye she's worth 2.5 million. Unaweza fikiri unafikiri ungemweza labda ungeweza kulipa hayo mahari yote labda?
Unajua sasa Pritty Vishy akisema yeye ako worth 2.5 million, alikuwa anaongelelea Tanzania akiwa Tanzania wakati. Sasa hizo si pesa za Kenya. Unajua hiyo pesa ya Kenya 2.5 million hapa Kenya ni kama 1300. Unaona? Na hii ilikuwa after before aanze kupaka makeup.
Unaona saizi after amepaka makeup sasa amekuwa kienyeji Pro Max. Unajua ukiwa Pro Max pia kuna vile pia bei inapanda. But ame improve na siku hizi pia at least ananyoa, anaweka cut. Unaona? So pia bei lazima tu ipande vizuri, unaona? Maisha pia imeimprove kidogo. So lazima I think pia vile amefika na feel worth yake pia iko hapo. Afu aja pia dem kama ule ni trailer, aja pia trailer huwezi compare consumption ya Vitz kwa mafuta na trailer.
So unamaanisha kuwa yani bei imepanda zaidi.
Anakula sana, anakula sana, anakunywa sana. Pretty ni tuseme ni anapenda kukula sana. Aja pia hapo sasa pia kuna dem anakula sana pia lazima pia bado pia pesa pia ikuwe mzuri, unaona? Juu ile mwili yake ijengwe na mbao, unaona? Hata ukiangalia kichwa imeshikana na mwili huwezi geuka. Hiyo ni kukula vizuri.
Okay, so una kwanza umenikumbusha kitu fulani. So unajua manzi wa Kibera alipokuwa na mtrash, alisema kuwa eti kichwa chake ni kikubwa zaidi kuliko mwili. Hivi ni kweli?
Najua sasa Pretty shida moja ex wake before Steve Simple Boy alikuwa anadate mtu mnono. Alikuwa anadate bouncer. Najua sasa pia bouncer ukimfikiria sana kwa kichwa, kichwa inafura. Unaona? So ni but saizi kichwa imetulia juu amepunguza mawazo.
Okay, so unajua mimi kuna wakati mwingine nakuona na Pretty Vishi, kuna wakati mwingine pia nakuona na Steve Simple Boy. Inakuwaje mahusiano yenu watu wote watatu bado waliachana lakini bado nyinyi bado mko pamoja, inakuwaje?
Steve Simple Boy huyo naye ni mfalme wa msamiati, ni ndugu yangu sana wa karibu sana. Na tunafanya mambo mengi sana, tuko naye kwa chama, tuko naye chama moja. Tuko na Steve Simple Boy, tunafanya vitu mingi naye sana. Tulifunga naye kampuni ya tunafanya biashara kuuza msumari. Tunafanya naye vitu mob sana na si mara most hang out sana na Steve. Hata kujanga hapa tu OBIDAN DELA Baba Shop anakujanga hapa anapiga shave, unaona?
Ya, unafanya kazi safi sana hapa OBIDAN DELA Baba Show mazee, kazi yako ni safi sana I say.
Shukran, shukran sana, unaona?
Yeah.
Pia hata unafaa unyoe nywele ya vifua hapa, bado tuna nywele ya vifua na nywele za miguu.
Sasa mimi sina bana. Kila kitu nitanyoa.
But Silver anafaa kuja nyoa by nywele za mguu. Silver usikastua wasichana.
Atakuja.
Msichana mleta nyoe nywele za mguu Silver penye huko pale.
Nitamleta mimi mwenyewe.
So Steve tunahang out naye sana, ni rafiki yangu sana wa karibu. Na pia yote mimi mambo na Pretty Vishi alikuwa ameniambia kitambo sana hiyo before aachane. Alikuwa ameniambia mawaidha, akaniambia Obidan, najua nimeona wewe pia uko mwaminifu kwa ndoa, ukoaje mambo, unaonaje Pretty? Nikamwambia yeye mwenyewe akafeel saizi penye yako na Pretty ni hawezi endelea kudate due to personal ama different interest. Sasa akafeel saizi Steve hataki pressure mob, unaona? So that's why pia akapatia Pretty break, unaona? But bado ni marafiki wanaongea nini na nini, but saizi hawako pamoja ile. So ni Steve alikuwa amesema anataka kuniachia Pretty nimtafutie dem fulani hapo nimpatie. Sasa kutoka hapo niko najua si poa pena penye ndugu yako ameingiza mguu. Alafu ni maji penye Steve Simple Boy mali amekula udem. Unajua pia tena ukiingia hapo pia kuna vile unakumbuka Steve sana, umeona?
Ah bro, lakini si Steve Simple Boy mwenyewe alisema hakutaka mambo ya kimahusiano, mambo ya kutenda mambo ambayo bado hajaoa bwana. So ushasahau?
Najua Steve alikuwa mtu wa kunyonga sana but
Alikwambia?
alikuwa ananyonga sana, lakini sasa after kapata na trailer akajaribu jaribu, pale anaingia afiki. So Steve ikakuwa si poa penye ndugu yako ameingia.
Lakini Steve mwenyewe alisema yani hakuna siku ambayo labda washailala na Pretty Vishi. Inakuwaje wewe unasema washai?
Okay, walisema hawajailala mchana. Najua kusema ni saa ngapi.
Anyway, so ngoja nikuulizie kitu moja OBIDAN DELA. Kuna ile challenge ambayo ni wedding gown, sijui ilikuwaje? So wenyewe wale wapenzi wako wote akina Anita, akina Manzi wa Mombasa, Manzi wa Lady B, wote wana complain sana, inakuwaje? So ni kama uliacha ama bado uko na mpangilio?
Mpangilio bado huko, ni vile show ilikuwa na pressure mob now na ilikuwa na demands na kuna vile ilikuwa nataka tuitume ikiwa one of the best production. Juu unapata the wedding gown challenge, the basic idea of wedding gown challenge ilikuwa bado ni mi kupata mke kwanza hapo, na pia kitu ya pili ni kuhamasisha umma. Unaona? So unapata like idea ni is to entertain and to educate. Sasa nikaona like I need to restructure the show in terms of watu wengi walikuwa wanasema mara ilikuwa na violence kidogo, watu walikuwa wanapigana, wanatukanana nini na nini na nini pale. So nika feel maybe it's a high time I go and restructure how tunaweza package so that mtoto mdogo anaweza ona, unaona, mtu mkubwa anaweza ona na bado they get the message hapo hivyo. But wedding gown challenge bado iko and tunarudi as soon as possible. You are coming back. Najua watu wangu pale mmemiss hiyo show. By the show ilikuwa kali sana bado, na kuna watu walikuwa wanapenda ikiwa hivyo na dramas mob. Unaona, kwa watu wanapenda wakisema Obidan manze show iko poa but maybe tupunguze drama, watu kupigana waache kunini nini, unaona. So but nikawasikiza pia. So tuko jikoni tumesha shoot some episode and very soon tutaanza kuzi Post hapo.
Okay. So unajua manzi wa Mombasa, manzi wa Jude Magambo, yule manzi wa Meru, wote walisema washajitoa kwenye competition. Labda una washikaji wengine tofauti ambao labda utaongeza ama walikuwa wanasema tu?
Watu ni wengi wakua, watu ni wengi, watu ni wengi wanataka show, so but Juda hawezi ache show. Jude of course pia ni amekuwa akipiga simu sana, ni aje, ni aje, ni aje. Juu by the way pia show imewajenga sana. Wedding gown challenge tayari unaona within less than one month imeunda brand ya watu wengi sana, wakina Moraki yenyeji, wakina Jude Magambo, wakina Manzi wa Mombasa, wakina Manzi wa Nairobi. Unaona? Na show bado ilikuwa na even more interesting characters. So ilikuwa nangoja maybe tufika certain level we introduce more people. So guys, I know miss your show and we are working on our level best, hatutawaangusha, unaona? Juu unapata maybe pia show ilikuwa like tumefanya fanya videos kwa so many like different people, but ilikuwa high time like watu wapate hiyo one structure, unaona? In which pia bado ina come. So enda pale at OBIDAN DELA on YouTube, make sure una subscribe hapo every day, subscribe, subscribe. Amazing content is loading anytime soon hapo, unaona?
Okay bro, nimeshukuru sana kupiga story na wewe, kitu ambacho nafurahikia sana. Hebu waambie sasa labda wataweza kupata sehemu gani kando na, yani in short waambie kila sehemu ambayo wanaweza kupata kwenye mitandao ya kijamii.
Kwa mtandao wa kijamii unaweza nipata pale TikTok, pale nafanya poa sana pale at OBIDAN DELA hapo. Enda pale on YouTube, subscribe at OBIDAN DELA Entertainer. Enda pale pia Facebook pia at OBIDAN DELA Comedian na OBIDAN DELA official page hapo. Utanipata pia sehemu za hapa Fedha Embakasi, mahali ambapo tuko na Barber Shop and Spa. Ladies, kama uko na makucha, wasichana tuache kukula makucha, si ndio? Ya wanaume kuja tunyoe hizo nywele za vifua, nywele za masikio, kuja tuzinyoe hapa, si ndio? Tunanyoa hapa, tunafanya kazi poa sana. Check out OBIDAN DELA Barber Shop and Spa on Instagram. Tunafanya kazi poa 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 sana. But kitu cha msingi pia subscribe hapa hivi at Lamonike TV. Jamaa ametoka mbali mbali sana. Najua Lamonike ni mtu ambaye karibu awawe juu ya wizi, lakini tukamuadvise pia aanze mambo na YouTube, na siku hizi pia ameimprove sana sana. So make sure pia una subscribe hapa at Lamonike TV hapa hivi, si ndio? Yeah, for amazing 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 content. So pia Tinder pia niko, unaweza niangalia bado pia pale Tinder. Uko Tinder wewe?
Yeah, mimi niko Tinder bro, niko mpaka tagged maze. Hatari hiyo.
Nilikuona na mshosho mwingine Mtanzania hapo Tinder. Unaona, tufollow pale kila mahali at OBIDAN DELA Entertainer.
Okay. Nashukuru sana mazee kwa kunipa sikio lako na macho yako. Tumepiga story refu sana na OBIDAN DELA. Unajua OBIDAN DELA ni mshikaji fulani ambaye mkipiga story naye utaboeka bwana. Na asante sana kwa kunipa sikio lako, kunipa macho yako. Na amesema ufike kwenye OBIDAN DELA Spa and Barber Shop mazee uweze kunyolewa. Ni mshikaji fulani ambaye anafanya kazi fulani amazing zaidi mazee. Bye bye till next time.